Katika kijiji cha Kipsigon, tarafa ya Kopsiro, eneo bunge la Mlima Elgon kwenye kaunti ya Bungoma, tunakaribishwa na mandhari tulivu inayoashiria hali ya kawaida imerejelea miaka 12 baada ya wanajeshi kutuliza mashambulizi makali yaliyoendelezwa na kundi haramu la Sabaot Land Defence Forces almaarufu SLDF. Miaka 12 tangia kutokomezwa kwa kundi haramu la SLDF, tunakita kambi maeneo ya Mlima Elgon ili kufahamu fika, je, maisha yakoje baada ya matukio ambayo yaliweza kuwapokonya uhai jamaa na ndugu au marafiki wa wenyeji wa maeneo haya, matukio yaliyopelekea maelfu ya wakazi kukimbia makwao kwa hofu ya usalama. Kundi hilo ambalo lilichipuza mwaka 2005 lilikuwa tishio kwa usalama wa wenyeji wa eneo hili, likihusishwa na uvamizi wa wenyewe kwa wenyewe, ubakaji, wizi pamoja na mauaji ya kikatili.
Usiposhirikiana nao walikuwa wanakuvamia wakati wowote, usiku hata mchana, bora usipokuwa unashirikiana nao wakati ile, kwa sababu serikali haikuwa inafanya ulinzi wa kutosha, kwa sababu waliweza kuchelewa. Hawa ndio walikuwa wanamiliki sehemu hii, wangeweza kuvamia wakati wowote.
Niliathirika pakubwa sana. Niliweza kuibiwa hata ng'ombe zangu, mbuzi, hata punda zote zikaenda, lakini nilivumilia.
Sisi tunashukuru Mungu kwa sababu tuliweza kuathirika pakubwa sana, hatukusoma na tulihitaji kusoma. Kwa sasa hata wakapoteza maisha, tukabaki yatima, ikabidi tuoleke.
Kwa mujibu wa ripoti ya Tume ya Haki za Kibinadamu nchini KNHRC, zaidi ya wakazi 600 waliangamizwa kukatwakatwa na wengine kupoteza maisha yao kwa mtutu wa bunduki, huku zaidi ya watu 60,000 wakikimbia makwao kwa hofu ya usalama.
Wazee wetu walikufa bunduki, wengine wakakufa kuchinjwa kisu, na hata wengine walienda na vichwa, hatukuwazika na vichwa.
Mume wangu aliuawa mwaka wa 2017. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, kanipigia simu saa 11, kaniulizia, mama, watoto umepika mboga gani? Kaambia nimepika sukuma. Kaniambia sitakula hiyo sukuma, acha nikutumia pesa uende ununue nyama kwa bucha. Nikaenda nikanunua nyama kwa bucha, nikapika. Kafikia saa 12 nilikuwa nimekuwa tayari. Tukaanza kula saba na watoto. Kafika saa 2 ya usiku nikaanza kumpigia simu. Nataka nimjue ako wapi. Hiyo Jumapili usiku huo hakukuja. Na tukaenda tu pole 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 mpaka Kipsigon. Nikamwona yeye alikuwa ameuawa kwa barabara ya Kipsigon.
Walikuja usiku, niko kwa jikoni, mzee anatoka anaenda nyumba kubwa na anapigwa risasi. Singeweza kujua hao watu.
Mashambulizi hayo yalitekelezwa na kundi la SLDF chini ya uongozi wake Wycliffe Matakwei aliyeuawa mwaka 2008 kupitia operesheni ya kijeshi ya Okoa Maisha. Kukimu mahitaji ya kimsingi maishani imekuwa ni tatizo kwao, kwani hata kuwapeleka wanao shuleni imesalia kizungumkuti.
Sina namna yoyote ya kulea watoto. Alafu kuna msichana mwenye aliandika form 4 mwaka jana, ananiambia mama, hii sio credit yangu, nataka kurudi shule. Nikaambia, si unajua tu baba yako aliuawa, tutaanzia wapi tumalizia wapi? Na huyo sasa anaanza tu kulia. Najiuliza nitafanyaje Mungu? Kitu ingine inaniambia tu usikunywe sumu ukufa kama mume wako, kama jinsi mume wako alikufa. Kitu ingine inaniambia vumilia.
Hili ni kaburi la aliyekuwa mmewe Wilbroda baada ya mauaji ya mtutu wa bunduki na kumwacha Wilbroda kuwa mjane. Matukio ambayo yanasalia kuibua kumbukizi na makovu yanayozidi kuvuja ni ugumu wa kuwalea wanao wachanga walioachiwa na waume zao.
Kwa sababu sisi wamama hatuwezi kulipisha kisasi, na hatuwezi tukachukua bunduki, hatuwezi tukachukua panga. Kulipisha kwetu ni kuomba Mungu na kuomba serikali watupee msaada.
Baadhi yao wamesimulia kukumbwa na wakati mgumu kuelezea wanao walipo baba zao pindi wanapoulizwa na wanao.
Na kwetu hakuna baba, baba alienda wapi? Nikianza kulia, mtoto msichana ambaye ni mkubwa kwa wao mapacha ananipangusia machozi, ananiambia mama pole pole. Kwa harakati hiyo nanyamaza kwa sababu mtoto amenipangusia machozi.
Baada ya mzee kuaga, ililazimisha niwache shule sababu maisha ilikuwa ngumu. Nikasaidia mama kufundisha jamaa wenye wananifuata, ndio bado wanaendelea. Bado tunang'ang'ana na mama.
Lakini sijawahi kupata msaada wowote kulingana na serikali. Nimeng'ang'ana Hata kuna siku nikaenda mpaka kwetu, nikaambia mama, maisha imenishinda ya kulea watoto. Mama akaniambia kila mjane ni kuvumilia. Nimerudi nikakaa na watoto, tumeishi hapa tukiwa na maisha magumu. Watoto wanaenda shule wanafukuzwa, wanaenda shule wanafukuzwa.
Jitihada za kujaribu kutegua kitendawili cha mauaji ya jamaa zao hazikufua dafu, kwani walihofia usalama wao.
Aliuawa kwa sababu alikuwa na ukweli wake, hajaunganika na hao watu wa msitu. Na nikifuatilia nitauawa na watoto wakose wa kumlea. Nikawa na uoga, nikasema wacha nilee watoto kuliko kufuatilia mambo ya kesi.
Tangia kuuawa kwa mumewe na kumwacha na watoto 11, maisha yamekuwa magumu, hali ambayo ilimshinikiza kuanzisha kundi lililowaleta kwa pamoja zaidi ya wajane 300 kufuatia kuuliwa kwa waume zao na kundi la SLDF.
Nikaamua nitaenda kwa maid, nifanye mambo ya maid mwaka moja ndio nirudi nilee hao watoto, ama nitafanyaje?
Wengine wanasema sijui tuolewe, lakini huwa nawaambia kwa sababu mimi ni chairlady wenu, wacha tuvumilie. Kuna siku moja Mungu atawakumbusha hawa serikali na watusaidie. Ona sasa hatuna mbegu, hatuna school fees, na bursary iko na hatupati, kwa sababu sisi ni wajane, hatuendi mbali. Wazee ndio wanaingia kwa maofisi na sisi hatuna wakati wa kuingia kwa maofisi. Tunaomba watusaidie, wakuje, huyo mama akuje aongee na sisi na aje na marafiki wengine, hata gavana akuje aongee na hao watu wa EMIA. Mimi ni chairlady yao na watetea hao mama wenzangu, kwa sababu najua uchungu ambao tunapitia, najua majukumu ambao tunapitia tukiwa na shida mbalimbali, tukiwa na mambo magumu yasiyobebeka. Hata ukipatia mtu mwingine hawezi akaishi kwako siku 3, ukimpea dakika 30 atatoroka.
Ni bayana kuwa maisha katika maeneo haya yasharejelea hali ya kawaida kwa wenyeji, wakifungua mabuku ya kuandika historia nyingine upya, historia ambayo ni chanya, ili wakaweze kufuta historia iliyokuwa hasi. Lakini haya yote yataweza kufanikishwa endapo watapata usaidizi kutoka kwa serikali ili kuona kuwa wanao wanaelekea shuleni na kuweza kuipa kisogo historia hasi ya mauaji ya mtutu wa bunduki, mauaji yaliyotekelezwa na kundi haramu la SLDF. Wanachama wa kundi haramu la SLDF waliosalia wamebadili tabia na kuwa wastaarabu na wanaishi kwa utangamano, asilimia kubwa ya jamaa hao wakikumbatia kilimo, ila wengi tuliotangamana nao walidinda kuzungumza nasi.
Tuliweza kuwasamea na sasa tunaishi nao vizuri, hatuna shida nao. Tuko tu sawa, maisha inaendelea vizuri. Hata wengine tumesamea, tunakaa nao, tunaishi nao vizuri. Ingawaje kuna wale wangali na uchungu kwa sababu waliweza kuchinjwa masikio, waliweza kukatwa masikio. Hao ndio pia wangali na uchungu, lakini bado tunaishi nao vizuri.
Lakini kwa sasa tunashukuru Mungu, tuko na amani. Watoto wetu tunaomba Mungu awasaidie waweze wakasoma, wasiathirike kama sisi wakati huo.
Boniface Barasa, makala ya makovu ya SLDF kwenye eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma.